Hujambo na karibu tuendelee kujifunza na kueleza muhtasari wa novela Mshale wa Matumaini. Ikiwa ungependa kujifunza kuhusiana na sura ya kwanza hadi ya tano, kuna video ya kwanza katika hii chaneli bado ambayo imeangalia hilo. Katika hii video tunaangalia muhtasari kuanzia sura ya 6 hadi ya 10. Karibu. Hebu turudi kidogo kwa sura ya 5 ambapo tulimpata mhusika mkuu Zingo akiwa amepatana na rafiki yake Deno pale kambini. Zingo alikuwa akijaribu sana kurudisha urafiki wake na Deno mpaka akamualika Deno pale nyumbani ili akutane na mama yake Zahara. Katika hii sura ya 6, urafiki wa Deno na Zingo unazidi kuimarika mpaka Zingo anamrai Deno kwenda kuishi naye kwao baada ya Zahara kukubali. Mama ya Zingo alizidi kuugua. Walikuwa wamepewa shamba walipojenga na hata walikuwa wakilima. Zingo alikuwa akisoma lakini Deno alikataa kusoma. Siku moja mzee Msambale aliwatembelea pale kwa hema yao na kuwaarifu kuhusu Kadurenge kuwa alikuwa amekamatwa pamoja na wenzake kutokana na kusababisha vita vya kikabila. Hizo habari ziliwakosesha raha wote kiasi kwamba siku hiyo hawakupika chajio. Zahara alizidi kuugua hadi akalazwa hospitalini. Zingo alikuwa akienda kumwangalia kule hospitalini. Siku moja alipoenda kumwangalia, aliarifiwa kuwa ameaga kutokana na shinikizo la damu. Zahara alizikwa katika mava ya umma huko Gera. Sura ya 7. Zingo aliumizwa sana na kifo cha mama yake. Kitabu chake cha Mshale wa Matumaini kilikuwa liwazo na kilimfahamisha kuwa maisha yanapanda shuka. Deno alikuwa pia akimshauri Zingo asikate tamaa kwani hata alikuwa ameamua kuacha shule. Siku moja Deno alimueleza mzee Msambale hali ya Zingo. Mzee Msambale alimtembelea Zingo nyumbani, akamletea chakula, akamshauri na kumwahidi kumsaidia asipate taabu akiwa shuleni na nyumbani. Zingo alirejea shuleni. Jumapili moja, Zingo na Deno walimtembelea mzee Msambale kwake. Mazungumzo yao yalikuwa sawa mpaka wakati taarifa za habari redioni zilitangaza kisa cha Droneka. Majambazi sugu waliosababisha vita walitajwa, Kadurenge akiongoza. Kimya kilitawala. Zingo alihisi vibaya sana na kuamua kuwaaga. Deno alipoona huzuni aliyokuwa nayo Zingo alimfuata. Sura ya 8. Siku zilizidi kusonga. Zingo alikuwa akipata msaada wa chakula pale kambini. Alipenda kusoma kitabu chake ili kufukuza mawazo. Wenzake walimtenga shuleni kwa sababu walimhusisha na Kadurenge. Baadhi ya walimu pia walimsema. Mawazo ya kuacha shule yalikuwa yakimrudia. Alitamani sana kurudi kwao Doneka. Deno naye alibadili na kuanza matumizi ya mihadarati. Zingo alimuomba Mungu na kuhudhuria ibada licha ya unyanyapaa kutoka kwa baadhi ya waumini. Siku moja aliota akiwa amepata ufadhili na kwenda Uswizi kwa masomo ya juu. Alikereka sana alipokurupuka usingizini na kupata ni ndoto. Sura ya 9. Maisha ya Gera yalizidi kuwa magumu ila Zingo alijikaza. Urafiki wao na Deno ulididimia hata ingawa waliishi nyumba moja. Wakati huo Zingo alikuwa akimuwaza sana mama yake. Mzee Msambale alizidi kumshauri naye akatii ushauri na kung'ang'ana shuleni. Vita vya Doneka vilikuwa vikiendelea na watu kuendelea kufa. Deno alikuwa ameanza kumiliki vitu vya bei ghali kama simu na saa. Siku moja Deno alitoka walipokuwa wakiishi na Zingo. Mzee Msambale aliugua na Zingo kumtembelea. Wakimbizi Gera walianza kuambiwa kuwa mlima Gera ungelipuka. Ulikuwa umelipuka miaka 10 iliyopita.
Wakimbizi walikuwa wahamishwe na shirika la Canada lakini wakakataa. Baadaye tetesi hizo zilisemekana kuwa uongo. Deno alikamatwa na wenzake vijana 60 walioshitakiwa wizi na ubakaji. Sura ya 10. Zingo alikuwa amefanya mtihani wake wa kidato cha nne. Matokeo yalitoka na yeye kuwa mwanafunzi bora shuleni mwake. Zingo alimtembelea mzee Msambale kumwarifu habari hizo. Alifurahi sana. Baadaye, baada ya siku chache, mzee Msambale aliaga. Zingo alihuzunika sana. Mazishi ya mzee Msambale yalifurika watu. Zingo alipata nafasi ya kutoa hotuba katika mazishi hayo. Aliwarai watu wazima kutowahusisha watoto katika ugomvi wao. Zingo aliletewa fomu ajaze kwani nafasi ya kwenda Uswizi ilikuwa imewadia. Alitaka kwenda kusomea uanasheria ili arudi Doneka kutetea watoto na wanyonge. Akiwa safarini alisoma kitabu chake cha Mshale wa Matumaini hadi mwisho. Alifurahishwa sana na kauli ya mwisho ya kitabu hicho kuwa chochote kisichowezekana basi hakijaamuliwa. Pindi jambo likisha kuamuliwa basi jambo hilo linawezekana. Pindi tunapoogopa kufanya uamuzi katika maisha yetu, tujue kwamba kuanguka kwetu huanzia hapo. Kuamua hutaka juhudi na siku zote kila juhudi hulipa. Mwisho. Asante sana kwa kutazama. Nimekuwa mwalimu wako B Kamau Millicent. Natumai umejifunza. Tuonane tena kwa video nyingine. Nashukuru.